Answer Pep.
On your prime.
Unasema atafutiwe team.
Guardiola.
Next nini anafaa aende Al Nassr.
Ronaldo asaidike.
Aende a boost sasa huko hivyo hiyo league. Unaona anakaa ni kama ame bring football to every league amechezea.
Analeta his football.
Bana, ame make sure Barca wali experience football yake, Germany pia yake, alafu sasa EPL for years pia. So the touch of Pep everywhere, guys. We cannot from the managers he has created so far.
Guardiola atafute team. Hiyo role yenye alipewa ya nini ya City ya kuwa manage from the up top
Bana. Yetu ni shares. Uliona nani Elon Musk alifika trillionaire.
officially mbaya.
Hebu angalia hapo hivyo tu confirm ni 1 point ngapi. The first trillionaire. Imefika. Elon. Hiyo Forbes list inakimbizwa sana.
GPT hataki kunipea nini.
List ya Forbes.
Sasa tuende straight Forbes.
Niambia nipatie list ya Forbes. So guys, we have the second half building up, guys. The players are in the tunnels coming through into the pitch. Tunaona pia referees wako braced up, wanajua second half itakuwa heated. We are yet to see any goals in this fixture, manze, tunashukuru.
No,
Wanasema ngapi?
current net worth.
1 point.
Hadi ashaongeza 0.1.
1.1 team. Wewe ujue tu hivyo John. Ujue watu wanatafuta do. Guys, kama uko hapo nje na utafuti do, angalia net worth ya number 1 in the world alafu ukae fiti.
1.1 trillion.
Number 2 ako na ngapi?
Nashangaa namba 2 ako wapi? Hii namba 2 iko hapa. Unajua huyu Larry Page tu na ama
Hawajaweka list. Yeah, hii inaweza kuwa yenyewe.
namba 2 anakuanga ako mbali hivi.
Ameachwa. So, ni ngori mzee, ni ngori, ni ngori, ni ngori. Jeff Bezos ndio alikuwa anajaribu kukaribia karibia for so alafu akadivorce.
Sasa yako namba 4.
Akakatwa nusu.
Inamuuma. Ati tubodi.
Inamuuma mbaya.
Enyewe wanaume wanapenda kucheza. Ili sio wanakimbizananga.
Umeona?
Ukishinda unaumwa. So Larry Page, yeah, I think ni wa Google.
1.1 T. One of the Google browsers.
Wakiwa na huyu mwingine number 3. Sergey Brin.
Hiyo ni mbaya mzee. Unaona Elon venye na Elon.
Is Elon anaimask. So guys, welcome to the second half. Second half is almost back. The ball is in the middle of the pitch. Japan to start us off. So shout out to you. Say hi in the chat. Say hi in the chat, guys. Share. You can share your predictions. Who do you think is winning this one? And second half, guys, we have kickoff. Japan already giving the ball away, guys. And an attack by Summerville for Netherlands on the wings. Guys, well cleared by Japan. Shout out to you for watching along. Say hi. Another attack by Netherlands. Gravenberch taking the ball back to Van Hecke.
Van Hecke finding Summerville, Summerville dribbling. Dumfries to Malen, Malen giving the ball away. So Japan will try and attack. Nice dribbling, but Japan give the ball away to Netherlands for a throw-in. I think the lineups are still the same. Van Hecke, I mean, De Jong, Reijnders, Gravenberch in midfield. Gakpo, Malen and Summerville in attack.
Bana, tunataka Summerville aache mambo ya kufikiria kuhusu West Ham.
Oh, by then bado ako na mambo ya nini.
Anatafuta timu.
Kwanza anataka sana ashine.
Bana, timu imuone jo, atoke kwa shida. In relegation, guys, on that one for West Ham and Summerville collabo. Gravenberch, nakukumbuka the last fixtures, ama ilikuwa the last day, alipiga kamba.
Oh, nini.
Alipiga shot nani?
Sijui kama ni Chelsea wali nini ama bao ingine pia ya Chelsea.
But in the last fixtures, I think the last ama last two, niliona bao hapo.
Yeah. I think aliekanga Chelsea kitu. Chelsea were the victims. Were one of Gravenberch's victim this season.
Alifanya tu overthink sana. Kama pengine ndo manake. Gravenberch ni wale wase wa work rate, amechezea Liver, alikuja on loan alafu akashikwa. Tangi magame.
Amewaholdia down kwanza midfield. Yeye ndio CDM.
You never miss him.
Yeye ndio defensive. Unaona hadi hapa hivi
Afadhali Mac Allister hata.
ni makali, lakini Gravenberch asiata. Hadi hii Netherlands juu wako yeye Reijnders na De Jong.
Ni tegemeo. Trend your defensive.
Ndio defensive.
Ni kubaya, guys. So inaonekana hapa, guys, kazi ipo. Attack fire iko. Sijui ni kwa nini Netherlands japata ama ni the tactics from Japan are working. So 3 minutes into the second half already, guys.
Gravenberch kwanza anapiga 8.
Namba 8 kama mse fulani najua.
Piga 8.
The goat of assists.
Ama Bruno Fernandes.
Bruno 8.
Bruno 8 na kina Szoboszlai. Gravenberch anasema ako inspired by Szoboszlai huku ameitisha 8.
Kali sana. So say on the chat, guys, tell us where you're watching us from. How is the football on your side of the world? The World Cup is on. And Gakpo is down.
But I think tactics za Japan zina work. Wana attack, wana defend fit. Unaona hapa hata Gakpo anahandliwa fit.
Napigishwa technical moja what a go hapo hivyo, guys, on the twist and turns. So we have a free kick here, guys, for Japan. For Netherlands, guys. Japan have to do some more defending in the second half on this one. This one is a set piece, Reijnders on the kamba. Nasema ni watafunie hii. Ni kumeza tu.
Bana Reijnders.
Suzuki. Just Suzuki amekuwa akisave. Sijui kama anakumbuka kusave bado from the first half.
Hopefully. Juu hapa nao atatafutiwa, Netherlands watatafuta.
Kwanza the more time inakuwa inaisha, guys.